Socodkaan halka soconno, maadaama waqti kastaba dhulkan imaadayni, maalin dhaweetana idinka aan halkan ku soo marnay, madaxdiinina idinka maqneed. Maanta annaka tahayna waa salaantaas. Salaan kadib dhulka dhaqanaa lagu jiraa, waa isfahansanna. Sanadkan horta reer Deelo iskuulkiini waxaas keenay grade weyn. Macalinka iyo waalidiinta ay inta soo raac qaraaba raacdiba in soo qaraaba raacdaa jirta somo ya iyo dadka degmada kudiba waa wala mahadsantihiin, magac weyn oo wanaagsan aad soo jiideen. Marka waqti dhow Ilaahay hadduu yidhaah xasuus oo tiideed oo fulina ballamiin qaadnay yaan halka kusoo noqon doonaa Ilaahay hadduu yidhaah iskuulkan wixii ka dhimanna waa u dhisaynaa. Idinka reer Deela haddaad tihiin waa nogsoonaa waqtigii doorasho dhammaata dhaqan lagu jiro waxyaalo badan yaa la filaya in la qabta. Wixii maamul xumo iyo aqoon xumo ku maxaa la dhihi jiray maamul xumo ku maqan waa ka wala fadhiisanaynaa, maamul xumadiisaan ku bedelaynaa leen. Wixiin maamul xumo ku maqnayn oo madaxdiina ka sugaysiin waa wala hagaajinaynaa Ilaahay hadduu yidhaah. Waa nogsoonaa madax halka madax baa inka maqan waqti kastaba leleh, ayadana waa la fulin doonaa. Marka maanta annaka socodka maadaama aan duur kusoo hagaagnay, meel dheerna aan u soconno, meel dheerna aan ka imaadnay, ani waxaan inkala hadlay uun qaybta labaad. Qaybta u horreysa waa Talfiyow inaad nala socdo uu nool yahay. Idinka dhan dadka dhan oo degmada oo xataa hooyadiis ku jirto, qaraabada ku jirto, taariikh 21 bishii tobanaad sanadkii labaad sanadkan gaalada 24kii guddigii Wajeeraas imaadeen. Qisada dhacday waa ogsoontihiin. Aniga keli waxaan inka raayahay dhinaca inka ahay, ma xasuusintiin taas? Ya reeceldhaas dhan aniga keli waxaa ka raayay gaa raay. Hataa Mandheera laga imaaday, meel kasta laga imaaday oo la yidhi sidaan sidaan. Qofka odayga ah waqti kastaba korkiisa dhan waa wala indho somo ya. Waxaa dhici karta maalinta guddigiina haddaan idinku raaci lahay inuu joogeen maanta. Marka talada markii lagula talinayo in la isdhegeysan waa ku jirtaa ogaawiya. Qof weliba kaa wax aragsan wax badan arkaya markiis waxay kuu sheegaa in la fadhiisto la horta waxaan maxaa ka jira tan kelix maaha, waqti kastaba waa ku jirtaa. Marka tiidan Ilaahan aan shukr ugu celinaynaa. Sehemu kubwa sana inajulikana katika historia ya Kenya, sio mahali kidogo. Karibu kila kitu ambaye serikali ingeleta mko nayo, shule mko nayo, afya mko nayo, maji mko nayo. Ile kidogo inakosekana ni kwa sababu ya vitu kidogo hapa na pale. Dio wako hapa, askari yuko hapa, karibu kila kitu iko hapa. Wixii yar oo araajinimo ku maqan oo biyaha xaggoodaana tashi baan iskugu imaadaynaa. Marka dowladda guud oo Nairobi jirtay, dowladda la sheegaa waa adiga iyo aniga in la mid ah, soo saas maaha ya. Haddii lagu tashtay waxaa la yidhi Kenyada laba nooc ay u qaybsan bana DCC. Wakati sisi tuko pale, kwa wakati huu kuna serikali ya broad based, na mimi kama mzee, kama sitasema nitakuwa nimeanguka kazi yangu. Wabeberu wamewacha yote, ile ya biashara yote, kila kitu wamepata. Barabara ni tarmac, hospitali iko. Kuna sehemu leo hii hata CDF yao hawana la kazi ya kufanya. Nafikiri mnajua. Kuna sehemu katika Kenya pesa ya CDF haina kazi kwa sababu wamepata kila kitu. Lakini sisi hapa kwa sababu tumenyanyaswa, kwa sababu tumedhulumiwa kwa muda, haki yetu ilipotea, ndio tumetaabika. Mimi kama mzee nimeshuhudia serikali kadhaa. Wakati ile serikali sijashuhudia, nilikuweko lakini kwa muda yake, lakini sijaona vile ilifanya ama sikumbuki, ni serikali ya Mzee Kenyatta. Lakini serikali ya Mzee Moi, wakati moja nilikuwa mwanafunzi katika vyuo vikuu na pia wakati moja nilikuwa mjumbe. Serikali ya Mheshimiwa Kibaki nilikuwa naye kama mjumbe na nilimshuhudia akiwa rais.
Serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, si unajua hata Uhuru nilimleta mpaka Griftu kwa gari. Mahasundi Griftu ina gari sasa ndo Griftu kena. So mnajua William Ruto pia nilimleta gari akiwa hapa Minister for Agriculture mpaka kwa Eldas. Huyu wa saizi, wacha niwaambie ukweli. Dadka waa laba. Mid jiritaankaada ogol, jiraannimadaada ogol, xaqaada ogol, iyo mid inaad jirtaba aan ogoleen adig qofkaan maba jiro, xataa adigu ku arkaaya qof kale magaciis kugu magacaabay. Rais wa sasa amekuwa rais ya kila mtu. Sisi tangu tulipata uhuru tumepatiwa sheria kadhaa. Nyinyi pengine hamjui. Wakati Kenya ilipata uhuru walileta sheria ilikuwa inaitwa District Contiguous Act. Hata mimi nimeshuhudia DC kama huyu alikuwa DC na alikuwa magistrate. Yani wafanyiti somo DC alikuwa DC na alikuwa magistrate. Yeye ndo anakushika na yeye ndo anakuhukumu. Walileta ile inaitwa screening card. Walileta ile inaitwa Indemnity Act. Ukiwa unatafuta kipande na wewe unatoka sehemu hii, unauliza nyaya yako ni nani? Umetoka wapi? Kwa nini unakaa kama Msomali? Nchi yako ni wapi? Wewe unaongea lugha gani? Lakini jameni, leo usawa wa Wakenya wote katika mbele ya sheria yetu, na hiyo imeletwa na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Alisimama akasema hakuna ubaguzi ya kipande. Alisimama akasema kila sehemu ipate maendeleo. Lakini katika Kenya kuna wale wameshiba. Ukienda sehemu yao, hata ile mahali yani boma ya kuku ni carpet. Sisi hata carpet pale tunaona ni kwa mosque tu. Masaajid kile han carpet kwa aragna somo. Lakini hayaka hata mesh digaag carpet ayu digaag. Na saa hizi wanataka kutuambia sisi hatuna haki. Nataka niseme tukiwa hapa. Sisi na sio mimi peke yangu, tumekaa. Na mnajua mimi ni mwenyekiti ya wabunge ya Northeastern Northern yote yote. Meshi toka Haji Haijiri ana hayat Yusuf Haji. Anaka tumekaa kwa kauli tukasema hii serikali ya William Ruto, serikali ya mfugaji, serikali ya kutenda haki, serikali ambayo inasema kila jamii iko na haki yake, tumunge mkono. Tuliweka pressure, hata Baba Raila ameingia ndani. Sasa jameni, kuna wale wanazunguka. We want to tell them, hii nchi hii kila mmoja wetu ako na haki. Na mimi nazungumza kama mzee. Na unajua katika bunge mimi ndio baba yao. Baba yao sio kwa umri, kwa sababu ya maarifa. Sisi katika bunge tumesema tunaunga rais mkono. Tukienda kwa kila mahali tunasema tunaunga rais mkono. Kwa sababu hatujawahi kusikia maisha yetu. Uhuru must go. Lazima tuseme ukweli. Hatujawahi kusikia Kibaki must go. Hatujawahi kusikia Kenyatta must go. Kwa nini tuseme Ruto must go? Kwani Ruto ametoka wapi? Si ni Mkenya? Ruto ni Mkenya. Amezaliwa hapa, amesomea hapa, amejitetea hapa, amechaguliwa kama rais. Kwa hivyo tunasema hapana, wale waamini kuna Wakenya shauri yao, lakini sisi wafugaji, sisi Wakenya katika kila pembe, na hata Baba Raila amekubali, tunasema William Ruto, endesha Kenya, kaa sawasawa kwa kiti, tuko bega kwa bega na wewe, na Kenya iendelee, na watu ya Dela waendelee, wapate maendeleo. Nin kastaba qalin qardaasaas qaata, shakhsiyan dhinac u dhig, wax dowlad ku xisaabsan, wacha ya ubinafsi, Mungu ndiye anaweza kusaidia. Nataka kila mtu katika Eldas constituency achukue kalamu na karatasi, ile ahadi ya jamii tumeahidi, piga hesabu ingapi tumetimiza, ingapi inabaki. Tukianzia Eldas South huko chini, Eldas South huko chini tumeweka maji Tulatula, Mirgo Harun kutoka Griftu.
Tumeweka maji Elu na hiyo sehemu tumeweka maji Beletulamin Biat, hiyo sehemu ile imebaki tu ni El Yunis peke yake, Eldas South yote. Sasa hizi tunashughulikia maji ile kidogo imebaki ni sitima, na sitima imebaki sehemu mbili, Beletulamin na Biat na El Yunis iko, lakini kuna itilafu kadhaa. Kuja hapa Bandi, anzia hapa Dela, tumeleta maji ile imeharibika, tutajaribu kutatua. Jirani hapa Langura tumetafutia maji kutoka Eldas. Mbeleni tulitoa maji kutoka Eldas, Wargadud, Banadir, all the way Anole, Jigjiga. Ile route nyingine tulitoa maji kutoka Eldas, Qarsa, Warcadey. Saa hizi karibu tu Liban pia tunatengeneza, imepatikana maji. Urudi nyuma Bandi ya Barquqa hapa siku karibu in the next few days tutakuwa pale tumefurutia maji. Abdiwako iko na shida zake, hata nyinyi mnajua. Siko wengi ali Abdiwako hapa. Quransar azubanti. Quransar Quran anani an ulama wacha hiyo. Quransar loo baahan yahay maxaa yeelay wax kasta meeshiida biilaan kama jirta, waxaa ka jirta maamul xumo. Waa iskugu imaadaynaa, waa tashanaynaa, biyahan waa liin hagaajini reer Cabdiwaaqo. Ya meesha idaan iskugu imaadaynaa dadka ani waxaan ogsoonaa 6 ceelaa ka qodan. Hataa ugaasku arkaya. Wax baa jiri, waa soo soconaa ogaaw. Chieftana notice aan insiinaa maanta, waa in ku soo soconaa ogaada. Labada chief, chief weyn iyo chief Cabdiwaaqo waa u soconaa, talka dhanaan keenaynaa wixii ka jira u shaqayn laata. Yaaqo waqti dhow ayadana biyaan in jiidaynaa, ama Giriftu ama meel kale aan inkaga soo jiidaynaa. Ilaahay hadduu yidhaha reer Yaaqo balaankeedi waa noogu jira. Ceeldhaas ani mbaangadaydi mar hore waxay ahayd sanadkii haddaana intuu dhammaanin tuulo kasta in biyaha cabitash. Hadda Ilaahay hadduu yidhaha weyga ka soo socdo biyo waxaan u jiidaynaa Ceeldhaas la koley 48 kilometers waay biyaan u jiidaynaa Ilaahay hadduu yidhaha. Waxaa kaloo mbaango noogu jirto Beledweyn, Baqala, Dhagaxley, Orote ayakana linekaasna inaan biyo u jiidno. Marka targetkaydu waxay ahayd sanadka hadda intuu dhammaanin tuulo kastaba biyo af cabitaan in laga hela. Laakiin Ilaahay xaggiisa ay ku xir sanadka haddaanahay dhalinyarada xoogoo Nairobi ku buuqeen, waa maqasheen somo? Ya? Waa maqasheen somo? Nairobi inaas buuq yar ka jiri. Buuq yaraa ka dhacay. Marka wixii hadda wixii la hagaajinayaa. Waxaan ka fikirayaa muddada hadda soo socoto bishaan May intay dhammaanay Ilaahay hadduu yidhaah ninkaan weligiis laamay Ceeldhaas arkin laamayd u horreysa Ceeldhaas wuu arkayaa. Ninkay ku jirtay meelaha lagu hadlaya aniga waa ogsoona somo, laakiin hadda waxaan iin sheegi waqti dhow in laamayda kilomiyaal la arki doono. Adduun waaba loo yaabaa Deelo laamay joogtana in la arko waa dhici kartaa. Ceeldhaas lagti inku soo duntay waa inka hagaajinaynaa. Kutoka Masalaala ilaa iyo lagti sideedaan ku celinaynaa. Ceeldhaas ay marta, Kilkiley ay marta, meesha hoose Cabdiwaaqi Kilkiley dhexdooda aan ugu hagaajinaya meel ay biyaha iskugu tagaan si dadkan Ceeldhaas biyaha sanad kasta ku rafaadeen ay ku dhaafaan. Dowladda waxaas lagama hela, iska ma socoto, dowladda ay ka yimaadaan. Marka idinka waxaan ileh reer Deelo MCA-ginina waa kan, waqtigana wuu yaryahay. Maanta aniga asaga keliya hadlayna, wala tashta wixii maamul xumada kala qabta, madaxdii halka ka maqneedna waqti dhow waa la hagaajini bana.